Wanaita The Killer inazidi kusonga mbele zaidi, hatimaye tena ndani nyumba katika sehemu ya tano. Katika picha safi kabisa na The Killer kutoka ndani mitandao mizito ya Full Respect Family. Nam. Niko udhamini wa watu wengi kibao kutoka pande nyingi za Tanzania. Tuna mzee mzima unaitwa BM Telefoni, lakini pia tuna mzee mzima unaitwa Atomic Studio, nyumba burudani, jamaa anapatikana pale pande za Arusha na maeneo mengi kibao. Zidi akizidi kufanya vizuri sana, vigongo vipya kila siku vinapatikana pale kwa mnyama huyu mkali, baba la baba wanamuita Atomic Studio, nyumba burudani pale ndani ya Ngara Mtoni. Lakini pia tuna mzee mzima bwana Camelot Studio, huyu jamaa anapatikana pale pande za Arusha, Ngara Mtoni pale Kibaoni, upande wa chini pale utakutana na huduma bora kabisa, uchali wangu wa nguvu kabisa. Naam. Lakini pia tuna mzee mzima mkali wao wanamuita Lucky Star Studio, chini ya usimamizi wa dogo mmoja anaitwa Roma Mkatoliki kutoka pale pande za Kwaidi. Pale mbele kidogo kupiga hatua mbili tatu pale upande wa chini pale utakutana na studio bora kabisa kwa ajili ya huduma zako bora bila shaka. Naam. Basi nikusii mtende sambamba kabisa katika pati hapa sehemu ya tano. Naam. Dijimeki mitamboni hapa. Picha ni The Killer inazidi kusonga mbele zaidi. Nafikiri kwamba hapa ndipo tulikuwa tumeweza kuishia katika sehemu yetu iliyopita. Tunazidi kusonga mbele zaidi. Pale ofisini Bibi Yumi alikuwepo ipo pamoja na kijana. Jamaa anasema kwamba moja nitumie ule mzigo, akamwambia nimeshakutumia tokea jana. Jana kashindwa kuelewa. Wakati Bibi Yumi ametoka tu pale, mara ghafla sasa bibi kicheche wa watu huyu Eugene akawa amefika pale pale. Vipi, unafanya nini hapa? Nafanya nini?
걸로 보이는데.
Wewe unachokiona hapo unadhani ya kwamba nafanya nini? Au unataka niweze kuambia kwamba naogopa naangalia X?
이걸로 사람들 찾고.
Anasema, je, unaweza kutafuta mtu katika kifaa chako? Kaambia ndio hivyo, unaweza.
내가 마음만 먹으면
Na kama unataka kuweza kuhitaji, unaweza kutafuta chochote kile unachokitaka, chochote unaandika tu, mtaa anaoishi vipi, anakaa wapi, maelezo yote anakuletea.
편의점 을 받는지
Jamaa alikuwa akipiga miayo vibaya sana, bila shaka alikuwa kisi usingizi. We namaanisha kwamba mpaka sasa hutaki kwenda kulala? Ambia bana, we kama unaenda kulala nenda, kuna shida, mimi sija kunyima. Jamaa yako kaondoka. Yumi anampenda sana Yumi, basi akawa ametoka moja kwa moja kaenda nje. Binti akaachwa kwenye mashine hapo, ni kizaazaa. Bibie, kumbuka lengo lake na matarajio yake ni kuweza kutafuta, kuweza kujua ni nani na kuweza kujua ni wapi ambapo mtaa mzee mzima bwana Johnson Woku ni hapa anapatikana. Sasa kaanza kupekua mashine mzee mzima, chukua kadi pale, weka, fungua SS1 project maalum hiyo.
이원?
Binti anazidi kukagua sura mzee mzima, ni hatari. Alifanikiwa kuweza kuiona sura ya mzee mzima bwana Johnson Woku, huyo hapa Johnson Woku. Sasa akachukua jina lake akaliweka pale. Data zinazidi kumiminika mzee mzima, ni wapi anapopatikana, kila sehemu na kila data zote huwa zimewekwa hapa. Kwa hawa hususan kwa wale ma superstar. Kama unataka kuweza kumsearch Diamond, unaenda kwenye Google pale, una search, unampata kirahisi sana. Umri wake, mzaliwa mwaka gani, anaishi wapi, vitu vyote, road namba ngapi, kila kitu. Binti akawa amegundua kila kitu. Sasa akachukua hiyo chipu maalum hiyo. Hiyo ndo hatari. Inabidi aweze kuichukua hii kwa ajili ya kumsaidia huko atakapozunguka aweze kuipata. Sasa wahudumu wa kampuni wakawa wanataka kuweza kuja huku ndani. Binti akasanuka, alikaona kachumba fulani cha siri sana pale, akahitaji kuweza kuingia moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kujiegesha pale. Sasa jamaa yako ndo anarudi. Kumbe binti ashakomba kila kitu, kasafisha kila kitu. Nadhani kwa sasa naweza nikaanza. Kuna kazi ambayo alikuwa anataka kuweza kuianza. Binti ameingia ndani zaidi, anazidi kuzama ndani katika kitengo maalum hicho anakiita SS1, kitengo maalum ambacho kinaongozwa na mzee mzima bwana Director Kwang au Chairman Kwang. Sasa binti akaingia kundani, unaambiwa huku ndani kuna tisha kama nini mzee. Ha! Huyu jamaa kazi yake kubwa director ni mwanasayansi.
ambaye huwa anafanya zile kazi za kuweza kuchukua baadhi ya wanadamu kuweza kufanyia majaribio viumbe mbalimbali kama vile panya, mende, sijui nini, wanaofanyia majaribio kupitia dawa. Sasa huyu alikuwa ameweza kukiuka masharti fulani, naye alikuwa akiweza kufanya kinyume na serikali ilikuwa itambue hili jambo. Huwa anawachukua baadhi ya watu mbalimbali na kuja kuwalisha madawa mabovu mabovu na wasababisha hatari kwa maisha yao. Sasa binti amezama huku ndani, alichokikuta kinatisha. Mara ghafla kesi mchakacho, mara ghafla taa zimewashwa. Alikuwa sio mwingine ni Director Kwang akiwa na bibi Jennifer wamekuja katika eneo hili, eneo maalum kwa ajili ya experiment. Kuna ile chubu ile ilikuwepo hapa.
왜? 요즘에 실험 대상자가 충분치 않나?
찾고 있어.
Anasema siku hizi imekuwa ni vigumu sana kuweza kutafuta muhimili mzima wa test tube hizi. Anasema ndio hivyo, lakini ni lazima tuhakikishe kwamba tunatafuta na kuweza kuwatafuta wale wote ambao wamehusika. Sasa binti akawa ametoka pale, akawa ameelewa kila kitu kinachoendelea, na isitoshe ashapata location ni wapi ambapo yule jamaa wanamuita Jang Seok anapopatikana. Sasa akaingia kwenye mazoezi, mzee anapiga zoezi huku anakumbuka jinsi mama yake alivyodhalilishwa. Anasema nipo tayari hata kutoa kila kitu, hata mwili wangu kwa ajili ya kuweza kumwachia mwanangu. Naomba tu mwache tu Yunjin aondoke. Mama alikuwa yupo tayari hata kujidhalilisha mbele ya watu ili aachiliwe mtoto wake Yojin, lakini aliuawa mbele ya macho yake. Mama yake akapigwa beto. Binti anafanya mazoezi ya hatari, anakumbuka my pretty little girl, mtoto wangu wa pekee mzuri, ninajua kwamba unatambua fika mimi mama yako ninakupenda, usiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Kila siku nitakuwa upande wako, kila siku nitakuwa upande wako, nitakusaidia kwa kila kitu. Ha! Binti anapiga zoezi, piga jeramba kinoma noma, tahakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa. Asante sana, sema mama. Jang Seok, ninakwenda kumuua, ninakwenda kumuua. Ha! Zoezi la hatari. Binti amedhamiria atahakikisha kwamba ujamaa wanamuita Jang Seok anakufa. Sasa leo alikuwa ameketi chumbani kwake huku, tazama ile location, ile chip maalum inaonyesha mitaa. Anazidi kutazama tu jinsi mzee mzito huyu Jang Seok anavyozurura zurura tu. Sasa ni hatari. Binti ana uchungu sana humu mwamba, anamtafuta vya kutosha. Alifungua kaboksi kake kale cha hazina mbalimbali, alichokutana nacho huwa kinamuumiza sana moyo. Tazama picha ambazo kwa ameweza kupiga na mama yake mzazi, chikitendo kinamuumiza sana moyo mtoto wa kike. I say. Lakini pale pale katika hazina ile ya picha mbalimbali alikuta kamdoli fulani ambacho mama yake aliweza kumnunuliaga.
사랑한다.
Anasema nakupenda sana binti yangu kipenzi, na najua kwamba unaelewa hivyo ya kwamba nakupenda, ninakupenda sana.
말지? 사랑해.
Maneno ya mama yake kila siku yalikuwa ni matamu kwake, lakini leo mama ndo hivyo hayupo, inamfanya anakumbuka mbali sana. Mama, imekumisi sana. Binti hajui ni lini atamwona mama yake. Ndo hivyo mama ishakufa, ni vigumu sana kuweza kumuona kwa mara nyingine. Okay basi, binti ashaamua iwalo na liwe, lazima hakikisha kwamba watu lazima wanayopata. Sasa wakati anazurura zurura huku, mara ghafla ile alarm ikawa inaita, inamaanisha kwamba adui yake mkubwa yupo karibu. Ha! Mirai. Hapo ndipo Mirai, katika kampuni ile ya Mheshimiwa Bwana Kwang. Sasa binti akahitaji kuweza kuingia hapa ndani. Alamu ya adui yake inaita. Ha! Nduglai Niso.
Binti akahisi ya kwamba hapa hapa adui yake atakuwepo. Sasa kaanza kufuatilia kwa ajili ya kuweza kutazama. Inamwonyesha kabisa adui yake mkubwa yupo hapa, mwamba bwana Jang Seok. Hajakaa sawa. Anasikia mtu anaongea. Nataka kuweza kufanya hivyo, mara ghafla akakumbuka hii sauti. Hili neno ni sawa kabisa. Ha. Anakwenda kutupa macho nyuma hivi. Jang Seok si huyu hapa? Ha. Jang Seok huyu hapa. Bablai. Ni so binti akamwona adui yake huyu hapa. Ha. Kama kuweza kula naye sahani moja kwa ajili ya kuweza kumrudisha. Piga kelele. Binti afungiwa milango mzee. Kaua na hizo hizo. Haraka na upesi kuhakikisha kwamba anaweka mambo yote sawa. Mirai Company ni kampuni kubwa sana inayomilikiwa na director wanamuita Director Kwang. Ha. Binti anatazama tu jamaa anavyoteleza zaidi. Alitoka mpaka parking kule katika maeneo maalum kwa ajili ya kuweza kupaki magari. Binti zunguka huku na kule, haoni mtu. Amemwona muda huu mzee mzima bwana Jang Seok, mpenda Bible huyo. Hajakaa sawa. Anaona gari inatoka pale bablai. Hiyo hapo. Gari inatoka. Binti alijitahidi na kujitahidi kuhakikisha kwamba anakimbiza ile gari, lakini hakuweza kuikamata. Gari na miguuni wapi na wapi. Basi ile gari ilipotea. I say.
이 지점이 우편물이 마지막으로 없어진 지점입니다.
Okay, basi tunakuja moja kwa moja katika upande wa pili. Binti alikuja ofisini haraka na upesi.
진아?
Nini shida hiyo jina?
장세욱이 여기 있어.
Jang Seok alikuwa hapa. Unamjua?
내가
Nimesema kwamba nimemuona hapa kwa macho yangu mwenyewe. Nilimuona akitoka hapa.
난 이유가 있었어.
Kachoma hapa ipo. Ha. Binti amechafukwa mzee, amemuona adui yake. Ni hatari.
진정해, 연진아.
Akamwambia
내가 다 날 이해한다고.
punguza munkari hiyo jina. Takueleza.
어떻게 나한테.
Anasema kwa nini ulijaribu kuweza kunidanganya? Kwa nini unataka kunidanganya? Na ni kwa nini ulinidanganya?
장세욱을 죽인다면 어떻게?
Wewe unafikiri kwamba nini kinachoendelea kama utamuua Jang Seok? Anasema hakuna shida. Ninataka nimuue huyu mtu. Ninataka nimuue.
다음은 생각해 본 적 있어?
Binti anakuja juu bibie.
실장님,
Anasema mimi nakwambia lengo langu ni kumuua huyu mtu, umenielewa?
내 맘 알 줄 알았어.
Huyu mtu nimuue, ndiyo lengo langu. Ameniulia mama yangu, ameniulia familia yangu kiujumla. Nimwache kwa sababu gani? Anamwambia please, tafadhali
날 좀
niambie Jang Seok.
장세욱 앞에.
Niambie ni wapi Jang Seok alipo. Binti machungu makubwa sana alimpata kulingana na jambo ambalo aliweza kuelezwa. Aliona no way out, hakuna njia nyingine. Ni lazima ahakikishe kwamba anampeleka binti palipo mzee mzima bwana Jang Seok ili aweze kutoa ule asira au ule uchu wa bibie aliyokuwa nao ndani ya moyo wake. Sasa ni hatari. Bibie akawasha gari moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kumpeleka bibie wanamuita Yojin palipo au alipo mheshimiwa bwana Jang Seok. Sasa ni so alimfikisha hapa, kampa tena bastola kabisa. Bibi anajiamini vibaya sana, weza kupeleka bastola. Sasa hapa ndipo eneo ambalo mkali wa wakali wanamuita Jang Seok ndipo anapokaa. Wakati huo vijana walikuwa huku wakiendelea kupiga piga zao maswaga nini, wanaonekana mambo sawa, kizidi kujadili namna gani ya kuweza kufanya kazi. Ha, kicheshe huyo hapo. We ni nani? Yojin. Ha. Binti huyo hapo mzee amekuja na moto wa gesi mzee mzima, kachomoa beto kwanza mbili example.
Ha! Boya anakuja. Alichokutana nacho, mama yangu we. Yupo. Asante. Kwa mtoto wa kike anafaa sasa. Asante sana. Woo! Cheki mambo hayo bablai. Ni kipigo kwa kwenda Kigali bablai. Kamaliza. Anazidi kumtafuta adui yake mkubwa ambaye ndiye lengo lake kuu. Hao wote walikuwa ni kawa pambe tu. Sasa anamtaka huyu mzee mzima bwana Jang So, wanamuita Jang Sewok. Ambaye kuiua familia yake. Akazama ndani zaidi mzee mzima. Ha! Binti huyu hapa anazidi kuzama ndani zaidi kuhakikisha kwamba anampata adui yake. Baba ni shida. Akakoswa. Ha! Mpambe huyu. Mpambe naye ni nuksi mzee. Apanga mkono. Binti karanjwa. Wow. Ha. Kibo. Ah. Yo. Hapo. Panga panga. Ni so. Asante. Binti naye si haba. Hafai. Asante sana. Ni burudani, burudani, burudani. Wow. Mtoto wa kike amepotea. Sasa huyu jamaa amekaa hapa. Kaka kifala. Sasa sikilizia maumivu ya panga ishazama. Binti anashuka mzee kamwasha mgongo. Asante sana. Wow. Baba. Binti si haba. Ni waya dunia 9. I say. E. Oh. I say. Chomwa visu vya hatari. Chomwa, chomwa. Binti amekuwa the killer kabisa. Amekuwa muuaji wa laana. Kachomeka beto hapo sasa. Huyu Jang Sewok ni lazima aweze kutambulika ni wapi alipo. Kachukua hiyo panga hiyo. Ile panga ambayo alizamishiwa mama yake ile siku. Kaibeba hiyo panga. Sasa huyu Jang Sewok ni lazima aweze kusema ukweli. Ngatoja jamaa yako huku Jang Sewok, yani ni kila dakika kila muda ni kupiga Biblia tu. Alikuwa ameweza kushika zake Biblia kwa anazidi kupiga zake maombi mzee mzima. Ameokoka vibaya. Kaokoka dunia 9. Anajua maombi yote. Ha. Kumbe ni bonge la nyambo leti babla. Akahisi kama Yesu amemtembelea leo. Kahisi mchakacho fulani. Baba kageuka kutazama hivi, kicheche huyo hapo. Binti hatari. Kafika. Ha. Sasa kama unataka kuweza kujua kwamba mabinti wanapiga mkono, mabinti ni hatari. Ubinti nimemvulia kofia nduglai. Anakanyaga. Jamaa anashindwa kuelewa. Huyu hapa bibie. Anashangaa. Hi?
너 죽었잖아.
Wewe niliyekuua.
내가 죽였잖아.
Wewe si nilikupigaga chuma ukafa.
Jamaa anashangaa.
누가 살렸어?
Nani aliyekusaidia? Oh my God. Anaona kama vile anaota. Katupa kwanza Biblia, mzee wa Bible. Kipindi kirefu sana sijakuona wewe.
당신을
Anasema nilikuwa nikisubiria sana hii siku ya leo.
볼 날을.
Namshukuru Mungu kwamba amenileta mpaka siku ya leo. Nilikuwa nikisubiria sana. For a long time. Katika kipindi kirefu sana.
네가 우리 애들
Umewaua vijana wangu wote.
혼자
Ukaniacha mwenyewe?
전부
Umeua wote kabisa, wote wote wote. Binti ashateketeza kizazi chote mzee mzima.
불쌍한다.
Ha.
내일 할머니 제사라다니.
Sasa anasema kwamba leo nadhani ya kwamba ndio siku ya mwisho kabisa na kwenda kuonyesha kila kitu.
목숨
Kila kitu.
나랑 같이
Anasema kifo huwa ndo kinakuwa njia ya kuweza kumpeleka mtu hadi mbinguni. Sasa kaanza pale pale patashika nguo kuchanika mzee Zito. Ha. Kipigo kikaanza. Jamaa anamuinda mtoto wa kike. Ha. Yupo makini vibaya. Binti upo shapu kama vile upepo. Njoo jitokeze. Kapita. Kamkosa. Woo! Baba alichokutana nacho alishangaa tu kuweza kuona bete shazama mguuni hapa. Shazama. Binti afai. Ni balaa dunia saba.
여호와는 나의 목자시니 위기의 골짜기
Anasema kwamba unipitisha katika bonde la uvuli wa maiti, wa mauti.
해를 두려워
Sitaogopa mabaya, sitamwogopa shetani. Anasali Biblia. Anaongea mistari ya Biblia mzee mzima. Jamaa sana ikubali Biblia. Kakutana nacho tena mgongoni. Binti ashapita naye kamtoboa nyingine. Sasa jamaa kaanza kupiga risasi ovyo. Piga risasi ovyo. Binti ashamuonja nyingine ya mgongo. Akawa anajitahidi kuweza kuchumua kile kisu kilichozama katikati ya uti wa mgongo mzee mzima. Alifanikiwa. Lakini yupo hoi bin Taabani, yupo hoi bin Zuluza mzee mzima. Ni hatari. Anasema fimbo yake na gongo lake wanifariji. Ha! Waandaa meza mbele yako machoni pa watesi wangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Babla, siku zote za maisha yangu. Anaiamini sana Biblia yake. Mambo hayo. Anasema nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Alafu ndipo anapoweza kunyongwa na hiyo cheni namna hiyo. Ha, ilikuwa ni so jomba kanyongwa, kachomolewa panga kama vile alivyomkitaga mama yake zamani za kale hapo. Ndivyo hivyo naye alivyokitwa. Malipo ni hapa hapa duniani. Hakuna kuweza kwenda kulipwa kwa shetani wala kwa Mungu. Hukumu hutolewa hapa hapa. Kama uliua kwa upanga lazima uwe kwa upanga. Kama uliweza kuua kwa kulogwa lazima nao ulogwe. Kama umeloga lazima ulogwe. Ni kitu ambacho kipo. Binti amemaliza kazi yake na adui yake mkubwa ambaye mtafuta kwa kipindi kirefu, nadhani kwamba leo ndo hivyo amemaliza kazi. Jang Seok kwa sasa ndo hivyo, hatuna naye tena, labda arudishwe kama mzimu, lakini Jang Seok ndo habari karash imekata. Baba ni picha ni The Killer kizidi kusonga mbele zaidi. Wakati bibi Jennifer alikuwa yupo zake nje, huku bibi anamuita Lim Kim-yong alikuwa yupo huku nje. Anashangaa mlango unafunguliwa namna hiyo. Mlango unafunguliwa namna hiyo. Alafu mtoto wa kike anatoka akiwa yupo fiti kalikiti, lakini amezagaa damu. Kila sehemu ni damu. Katoka machinjioni mzee mzima, katoka kuwachinja maadui zake.
Huyo ndo binti anamuita Eugene au Kim Seon. Kim Seyuna amemaliza kazi. Jang Seok ambaye alikuwa akimtafuta kwa kipindi kirefu kwa ajili ya kuweza kumuulia mama yake, leo amempata na amemfanyia show ya muhimu sana. Sijui sasa nakwenda kuwaje katika sehemu ya nne, utaratibu mzima unakuwaje baada ya kuweza kupewa kila kitu. Binti amesaidiwa na ile kampuni ya Mirai, lakini kwa sasa ndio hivyo anaonekana kuweza kubadilika zaidi. Nini kinachokwenda kutokea? Lakini pia mapenzi maalum ambayo mzee mzima anaamua kuweza kumuonyesha binti na kuwaje. Hem, twende sambamba kabisa katika sehemu inayofuata kwa ajili ya kuweza kwenda kujua nini hatima mzee mzima. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya tano katika picha safi kabisa wanaita Killer. Nami nikusia kwamba tukutane katika the next target, sehemu inayofuata. Bye bye. Isiyo kukosa ndugu. Tukutane katika the next target.
동안 기다려봤어. 오늘이 마지막 기회야.
차현진,